Chadema Edward Lowassa amesema ana imani kubwa na wanawake katika jitihada zake za kupata kura zitakazomwezesha kuingia Ikulu katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25. Lowassa, ambaye ni waziri mkuu wa kwanza wa zamani katika historia ya Tanzania kuhamia upinzani, amezungumza katika mkutano wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA na kusema wanawake watachangia mabadiliko ya kasi.
Kutoa hotuba na kusudia kuwapeni kazi. Nimekuwa mbunge kwa miaka mingi kidogo, zaidi ya 30. Katika watu waaminifu katika kura, faithful voters, ni wanawake. Mwanamke akikwambia anakupa kura, anakupa kura. Mwenzangu na mimi anakuambia anakupa kura, akipata bia kidogo na nyama kidogo anasahau. Kwa hiyo nataka kuwaomba mfanye kazi moja ya kunitafutia kura. Wako watu wanafikiri tumeingia mchezo huu kwa kucheza. Nataka tuwaonyeshe kwamba wanawake hawashindwi, taifa kubwa.
Akizungumza katika mkutano huo unaolenga kumhamasisha mwanamke kushiriki harakati za kisiasa, mke wa Lowassa Bi Regina Lowassa amesema ikiwa mabadiliko juu ya huduma za jamii hayajatokea katika kipindi cha miaka 50 ya utawala wa CCM, yatatokea sasa kwa uongozi wa mume wake.
Kuna wakati huwa wanasema, kwa nini watu wanatunga vitu vingi sana kuhusu huyu ndugu anaitwa Lowassa? Mimi nimekaa naye maisha yetu yote tangu ujana mpaka hapa tulikofikia. Kwa hiyo nadhani namfahamu kuliko mtu mwingine yeyote. Ni mchapakazi, ni mtu anayethamini utu wa mtu, ni mtu mpenda maendeleo, ni mtu asiyependa uonevu na unyanyaswaji.
Katika mkutano huo uliopambwa na shamra shamra, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameutambulisha mtindo mpya unaoashiria Lowassa na mabadiliko.
Kuanzia leo kampeni yetu yote, ukitaka kueleza mabadiliko, nikisema Lowassa unafanya mabadiliko, nikisema mabadiliko unasema Lowassa. Umeelewa? Lowassa, mabadiliko, Lowassa, mabadiliko. Tulikuwa tunakwazwa kunyimwa uwanja wa kuanzia kampeni siku ya Jumamosi Jangwani, lakini napenda kuambia kwamba leo tumemaliza kitendawili hicho, na sasa imethibitika kwamba mkutano wa uzinduzi wa Ukawa utafanyika Jangwani siku ya Jumamosi.
Miongoni mwa waliokuwa kivutio katika mkutano huo ni wasanii wa uigizaji Jacqueline Wolper aliyeamua kujiita Jacqueline Lowassa. Amemkabidhi zawadi ya keki kwa kumpongeza kwa kutimiza miaka 62 ya kuzaliwa kwake.
Naitwa Jacqueline nani? Lowassa. Naitwa Jacqueline Wolper Lowassa na Lowassa ni rais wangu. Jana ilikuwa ni birthday ya Mheshimiwa Lowassa. Tuna keki yake ambayo ni zawadi, sio lazima ikatwe, lakini tunamkabidhi kama baba yetu.